Akisoma magazeti, akichambua magoli ya Simba dhidi ya KMC na akichambua magoli ya Yanga na Tabora United. Baada hapo watu wakalamba asali, lakini katika mazungumzo yake yote akasema Bwana Pacome mkataba kule unaenda miezi 6 ya mwisho na kuna kila dalili Pacome anaweza asiongeze mkataba. Akasema Mo Dewji amesema kama Fadlu atahisi anamhitaji Pacome hata kwa miezi 6 acheze Simba, mzee atatoa hela yake mkono wa kulia, atakwenda kuchukua mashine ataileta pale Simba. Kama Simba watamuhitaji Pacome, yani Fadlu atamuhitaji, basi Pacome anaweza akacheza Simba msimu ujao. Na tayari kuna maneno mengi, meneja wa Pacome katoka Zambia, katoka zake Ivory Coast, yupo Dar es Salaam kisirisiri, yanasema mengi sana. Umetoka kusema wazee Yanga wengi. Pacome unamuona anatosha kuja Yanga Simba ama ana nafasi Simba kama kweli ikatokea amekuja?
Nimemsikiliza msemaji wetu, msemaji la CAF Ahmed Ally amezungumza vizuri tu. Amemzungumzia Pacome, lakini pia ameweka sehemu mbili. Amesema kama kiwango chake kitaboreka na kitazidi, ushanifahamu, na kama kocha ataona anafaa, basi hilo sio tatizo la fedha, na bosi kashasema, umeona. Lakini kama kiwango chake itakuwa ndio ile kitiatia maji na kocha hatumtaka, sisi tunasajili kwa matakwa ya kocha, hatutomhitaji Pacome. Kwa hiyo kocha ndio mwenye maamuzi ya mwisho, ushanifahamu. Lakini ukichukulia umri wa Pacome ukasema sasa, je, sisi tumeondoa wazee, leo tunamrudisha Pacome, inakuwaje? Kwanza kama atakuja uzee wake hautotia matatizo, kwa sababu tuna vijana wengi. Yaani ukiangalia list inavyopangwa unamkuta pengine hata Ngoma hayupo, unamkuta ni Shabalala na Kapombe tu, waliobaki wote ni vijana. Umeelewa eh? Kwa hiyo Pacome anaweza kama juzi mtu kashapigwa 4, zimebaki dakika 10, Pacome nenda. Umeelewa eh? Zimebaki dakika 10, Pacome nenda kaonyesha kiwango chako. Kwa hiyo mimi sijaona madhara ya umri kwa klabu ya Simba saizi iliyopo. Yaani ni wachezaji ambao tunao wengi vijana. Kwa hiyo kama kocha atathibitisha bwana Pacome tunamhitaji, sisi tutampokea kama wanachama, kama viongozi wa matawi, tutamkaribisha Simba Sports Club. Lakini kwa uwezo wa Pacome si uwezo mbaya, lakini kinachomfelisha Pacome pale Yanga ni kwa sababu amekutana na wazee wengi hawana misaada. Unajua Pacome ni professional, anajua boli. Kwa hiyo mimi kama kocha atapendekeza na bosi ameshakubali, sisi kama mashabiki tutampokea na atatusaidia kwa sababu ni mchezaji ambaye mpira anajua, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo akija akishirikiana na vijana kama Jean Charles Ahoua, akishirikiana na vijana kama Ateba, anaweza akatuletea jambo. Ukiangalia safu ya mbele, waliokuwepo safu ya mbele kuanzia namba 10 mpaka mbele wote ni vijana. Kwa hiyo mzee atakuwa ni yeye peke yake. Ukiangalia namba 8 Fernandez, ukiangalia namba 9 Ateba, ukiangalia namba 10 Jean Charles Ahoua, ukiangalia huku kuna Balua, huku kuna Kibu Dennis au Mutale. Yaani wote hao average yao ni miaka 25 kuja chini. Sasa tukimpata mzee mmoja hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Yaani atakuwa kama ni kiongozi, na huyo mzee atakuja atawekwa hizo dakika kama bado 25, watu tushapiga 4 3 ndio anaingia. Kwa hiyo Pacome akija pale Simba kwa kutokana na umri wake, japo kama ni mkubwa lakini hautoathiri sababu vijana tunao wengi. Lakini tukitoka huko ndugu yangu, Simba tuna timu bora na pia tuna wachezaji ambao wana quality. Yaani leo hii ukiangalia eneo la goalkeeper, yaani unaweza ukarusha tu jezi pale adake nani? Umeona? Na ukimwangalia kocha ametengeneza mfumo wa wachezaji wetu vizuri sana. Tulipoanza na kocha wetu Fadlu David, ukiangalia timu ya taifa walikuwa wanaitwa watatu. Mpaka wanachama wa Yanga tunakaa vijiweni wanasema, hebu angalia nyinyi mnatoa wachezaji wangapi? Watatu. Alikuwa anatoka nani? Mara kwanza alitoka Balua, akatoka goalkeeper wetu Al-Salim, akatoka na Shabalala. Kwisha habari. Na nje akawa anaitwa goalkeeper wetu Musa Kamara pamoja na Mukwala. Lakini kocha Fadlu David baada ya kufundisha wachezaji akawainua viwango, Leo angalia wachezaji wa nje wameitwa wanne. Mutale karudishwa timu ya taifa. Ukimwangalia Mukwala kaitwa timu ya taifa. Ukimwangalia Musa Kamara kaitwa timu ya taifa. Ukimwangalia huyu Janjale nani huyu Nouma kaitwa timu ya taifa.
Nauma.
Wanne. Ukiangalia huku Tanzania wameitwa wachezaji watano. Umeona goalkeeper Salim nani Manula, Kapombe, Shabalala, kaitwa Kibu Dennis, umeona na Hamza, wachezaji watano. Kwa hiyo tulianza na wachezaji watatu, umeona, wa ndani, saizi wameongezeka wawili. Huku wa kimataifa tulianza na wawili, wameongezeka wawili. Huku watano, tisa. Wakati zamani tulikuwa tunapeleka wachezaji watano timu ya taifa. Sasa je, unaangalia huku Simba wamezidi, kule Yanga wanaanza kupungua, Aziz Ki hajaitwa timu ya taifa. Sasa unaangalia je,
Chama jeto timu taifa.
sasa unaangalia kati ya huyu kocha Fadlu David anavyowafundisha vijana, unaangalia ni kocha ambaye anawakuza viwango vyao. Kwa hiyo sisi Simba tuna timu kubwa na tuna timu ambayo leo hii si kazi ndogo kuwaweka wachezaji watano benchi, alafu unaenda kucheza na KMC katika uwanja wake wa nyumbani, alafu unaenda kumpiga goli 4 wachezaji watano. Sasa ile mechi, hebu angalia wewe, kama ingelikuwa Abdulrazak Hamza yupo pale, ingelikuwa yupo Ateba pale, yupo Mutale, yupo pale Kagoma namba 6 pale, tungewafunga ngapi? Wenzetu juzi wamecheza na Tabora, ambayo Tabora ni timu ambayo ndogo kabisa, umeona, lakini wamekosa wachezaji watatu, sijui wanne, wamepigwa goli 3. Na ile ni aibu. Wewe unaenda kupigwa goli, yani ni bora ufungwe na Simba goli 5 kwa sababu huyu ni mkubwa mwenzako. Ufungwe na Yanga goli 5. Wewe mtu anatoka Tabora huko. Tabora kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora unatumia masaa 12. Tena kaja kwa gari basi. Wewe huko nyumbani kwako anakupiga 3 kama umesimama. Tena magoli yote yote ya mbali. Goalkeeper anaangalia tu. Hapo watu wanasema oh, Diarra Kamara kajifunza kwa Diarra. Magoli yale mimi sifungi. Yale magoli ya mbali yale. Yaani anapimiwa tu. Hapo wewe anaangalia tu. Anaangalia tu. Pana goalkeeper pale. Kwa hiyo ndugu yangu, haiwezekani timu inatoka huko shamba Tabora huko ndani ndani huko. Wanafuga nyuki. Umeona? Yaani wao wanategemea asali. Tena asali yenyewe wanaileta hapa Dar es Salaam ndo wapate nauli basi lao kulijaza mafuta lije huko. Alafu leo anakupiga 3. Oh, wanazembe kweli yani wale.
Yanga zembe.
Hapo ile tendo watani wa jadi wale.
Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Bwana Yanga watu washajua namna kuifunga. Nataka aondoke, nataka uniambie kitu kimoja. Ameongea Haji Sunday Manara kwamba miezi mitatu hajawahi kupigiwa simu na Engineer Hersi, hajawahi kuongea toka kipindi kile ambayo ni mwanachama wa kawaida utatafutiwa kitengo cha kufanya kazi.